Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fupi, hebu tuwasikilize makocha kile ambacho walikizungumza baada ya mchezo huu, alafu tuende tusikilize wachambuzi wetu wanasemaje na ubora wa Simba ulikuwa katika eneo gani zaidi. Tuanze kumsikiliza Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, akifuatiwa na kocha Charles Boniface Mkwasa Master.
Mpira ndivyo ulivyo, kwa maana kwamba ku maintain performance inategemea na ushindani jinsi ulivyo. Nyinyi mnanuia vizuri, mnajiandaa vizuri, lakini mnaamini kabisa kwamba mnaenda kukutana na watu pia ambao nao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo pata performance ambayo ina consistency inategemea ni wakati upi, lakini kwenye mpira kupanda na kushuka ni sehemu ya mpira. Mabadiliko ya kawaida tu, kwa mabadiliko ya kawaida, kwa hiyo si kwamba tulimsubstitute kwa sababu ameumia au alikuwa na lolote, na hapana. Tuliona kwamba unajua na wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kidogo, sasa pata muda wa kumpumzisha unapumzisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu, kwa hiyo si kwamba kulikuwa kuna jambo lolote kupelekea kufanya mabadiliko ya lazima. Kwanza nataka niseme kitu kimoja, Chama ni mchezaji wa Simba na akifanya vizuri anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kwa namna moja au nyingine amechagiza ushindi. Kuwepo kwa Chama peke yake si kusema kwamba ndio kila kitu kimekuwa kwa sababu ya Chama, kwa sababu mechi zote ambazo Chama hakucheza tumedraw moja, tumeshinda mbili, Chama alikuwa hayupo, tumeendelea kushinda. Kwa hiyo nikiri tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wangu wazuri ambao walikuwa wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametimiza wajibu wake vizuri. Mimi ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wangu wamekwenda kucheza kwa mujibu tulivyo train na jinsi tulivyoelekezana, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Kwa sababu unaweza ukaperform vizuri, ukacheza vizuri na ikawa siku sio ya kwako na matokeo mazuri usiyapate vile vile.
Simba walitumia nafasi vizuri na walitumia makosa ambayo tuliyafanya, na kama mnakumbuka tulikuwa na game plan ambayo tulikuwa tumejaribu kuitengeneza kuiendeleza ile ambayo tulikuwa tumeifanya katika last match, lakini tuliona within 5 minutes imefail, tukajaribu kurudi katika mfumo wa kizamani, lakini bado katika uchezaji wetu tumeweza kuruhusu Simba kuweza kudominate mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Kwa hiyo ni makosa tu ya kiufundi, ya kiulinzi ndio yamesababisha kufungwa magoli mengi kiasi hicho, lakini hata hivyo tumejitahidi kidogo, kipa amejitahidi kidogo, pengine ilikuwa zaidi ya hayo. Na Simba wao katika ubora wao wamecheza, wamepata na wachezaji wengine ambao walikuwa hawajacheza, wana fighting spirit, kwa hiyo imewaboost wakapata matokeo. Basi nadhani hakuna kingine, ni kujipanga tu kwa ajili ya kuangalia mchezo mwingine, lakini niseme tu kwamba game ilikuwa kwetu sisi haikuwa game kama vile ambavyo tunavyocheza kawaida yetu. Pia na game plan ambayo tulikuwa tumecheza karibuni mechi mbili zilizopita, lakini tuliona imefail kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kudominate. Kwa hiyo tulikuwa tunafika late kwenye kufanya marking. Sasa na mtu ambaye anajua kukaa na mpira, ukichelewa kumpa harassment, matokeo yake anatumia vizuri zile nafasi ambazo zinakuwa created. Kwa hiyo sisi tumezitengeneza nafasi, yani tumezizembea kuziziba nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tumekuwa na uzito kidogo katika kurekebisha pale ambapo kosa linajitokeza. Utakuta tunapoteza mpira pengine katikati, lakini kutafuta namna ya kurecover ule mpira kuja kwetu tena, tunakuwa tunasahau matokeo yake, tuna create gap, wanapitisha, wanapata magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ambavyo Simba ametumia advantage ambayo sisi tumefanya makosa mengi sana.
Naam, hawa ni makocha wa timu zote mbili. Kwanza ulitoka kumsikiliza Pep Guardiola mnene, namzungumzia Juma Mgunda akikiri kabisa pengine urejeo wa kiungo fundi Clatous Chota Chama ulikuwa na kitu kingine kikubwa kabisa katika kikosi cha Simba, lakini Charles Boniface Mkwasa anakiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba ubora wa Simba pengine uliwapa wakati mgumu sana wa kuweza kupenya pengine hata na kipigo chembamba, badala yake wakaloa kwa kipigo hiko kinene, huko hat-trick ikitokea kwa John Raphael Bocco. Tuanze na wewe Ambangile, ubora wa Simba ulikuwa katika eneo gani zaidi?
Nafikiri keyword ameisema Mkwasa, late kwenye challenge, walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio ya mpira.
Mkwasa.
Ukifanya hivyo dhidi ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wana uwezo kuliko wewe, mchezaji yoyote mzuri ukimpa muda na nafasi kwenye mpira unajitafutia matatizo, na wachezaji wazuri Simba wanao wengi kuliko Ruvu Shooting. Kwa hiyo kama ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira kwao wataenjoy sana uwanjani na watakuletea matatizo sana. Na nafikiri pia forward movement za Simba zilikuwa nyingi sana, wachezaji wengi ambao walikuwa wanatembea zaidi kwenda mbele, wanakimbia zaidi kwenda mbele bila mpira walikuwa wengi sana, na ukifanya hivyo inakuwa kazi rahisi sana kwa viungo wote wale wakina Mzamiru, Chama, sijui kama wanapata runners, watu wanaokimbia mbele bila mpira kwenye nafasi, na wenyewe pia wanapata muda nafasi kwenye mpira, Inakuwa ni ndoto kwa kila kiungo, kwa sababu kiungo akishakuwa na mpira anahitaji option, anahitaji watu wa kuwapasia na kuwapasia katika maeneo hatari. Kwa hiyo unaweza, of course unaweza kaza zile hat-trick za John Bocco, lakini ukitaka kuona mfano hai ni goli ambayo amefunga Shomari. Chama mpira ulivyofika, space na time anayo kwenye mpira, and then Kapombe kafanya forward movement. Yaani Chama mwenyewe pale aliona sasa nina sababu gani ya kukaa na mpira muda mrefu kama kuna mtu ameshakimbia kwenye nafasi na mimi sina pressure kwenye mpira, hakuna mchezaji wa Ruvu ambaye amewahi. Of course kuna mtu alifika lakini ameshachelewa. Yaani kitendo cha Chama kunyanyua kichwa chake it's too late kwako. Yaani ukishafika maanake options zake kishaziona. Kwa na hiyo ilitokea mara kwa mara, na hata goli ambalo la kwanza atengeneza Zimbwe kafanya forward movement kaekewa kweli mpira. Yaani unaona jinsi wanavyo overlap hata wale fullbacks wawili na hata wachezaji wa pembeni jinsi unaona wanavyokuwa wanasogea mbele. Kwa mimi Simba walikuwa wanafanya vile vitu vya basics kwa usahihi zaidi. Runners wenyewe Simba wakipoteza mpira wanaweka pressure kwenye mpira, pasi sahihi zaidi. Wakiupoteza mpira sio kwamba kuna muda unaona wanaongoza goli tatu, lakini wakiupoteza mpira unaona yale matamanio ya kuupata mpira tena. Kwa hali ya kawaida nikiongoza goli tatu najua tatu nyingi, alafu kipindi cha pili unaona tatu hizi haziwezi kurudi wala nini. Lakini walikuwa wakiupoteza mpira unaona yale matamanio ya wachezaji wa Simba kwamba nautaka tena mpira, nautaka tena mpira. Kwa wakutaka Ruvu kweli kuwa na mpira muda mrefu. Na moja ya ishara nzuri ya golikipa mzuri ni kitu ambacho amekisema Anwar hapo, saves afanya Manula. Unajua kuna muda timu yako inaweza ikawa dominant, inatawala uwanjani, golikipa ile ndio tunasema mpe golikipa gazeti sijui nini. Kuna muda ambao utahitajika kufanya save. Mara nyingi magolikipa ambao wanafanya saves nzuri ni wale ambao wako kwenye pressure muda wote. Yaani wanashambuliwa tu, kwa anakuwa ameshazoea, yani mwili wake tayari uko active muda wote. Lakini wa golikipa ambaye hauko active, muda ambao utahitajika kufanya save unatakiwa uwe umeswitch on. Kirahisi sana unaweza ukazubaa mpira ukawa unaingia wavuni. Kwa hiyo ni combination ya vitu ambavyo vya msingi vimefanyika kwa usahihi katika kikosi cha Simba ndio kikawafanya wavune hizi alama tatu tena kwa idadi kubwa ya magoli. Unaweza kusema maybe ungekuwa tunatoa zile rating ya 10 chini ya 10, useme usitengeneze kwa wachezaji wa Simba, unaanza kufikiria labda nane angekuwa labda na chini ya 5. Yaani yes, kwa mfano unamwangalia Pili, maybe alikuwa na off day fulani kwenye kuweka mpira wavuni.
Kakosa nafasi nyingi sana
Yes, yeah, alikuwa na off day kwenye kuweka mpira.
kidogo, na sabu ya Akpan
Yeah, maybe. Yeah. Like miss passes, yes, zilikuwa passes zingine zilikuwa hazifiki, zingine zinapotea kirahisi mno.
alikuwa ana miss pass.
Lakini katika 100% unaweza kusema asilimia kama 85 hivi ama 90 ya wachezaji wengi wa Simba walikuwa na siku nzuri uwanjani. Wachache sana ndo walikuwa na off day.
Ukiwazungumzia Ruvu Shooting ni timu ambaye kidogo hali yake kila mtu anaijua, haifanyi vizuri of course, lakini Simba wao wako bora. Tuzungumzie katika upande mzima wa kukamia, ni kwamba Simba wakikutana na timu ndogo, Nasir Khalfan wanakamia sana, lakini pia labda ni kutokana na Ruvu Shooting wamekuwa dhaifu kwa namna moja ama nyingine, ndio maana matokeo ya 4-0 yakahusika labda.
Sio kukamia na wala sio Ruvu Shooting kwamba ni dhaifu. Simba walikuwa kwenye kiwango cha ubora kabisa, na toka dakika ya kwanza walikuwa wanajua nini ambacho wanakimaanisha Simba. Kile ndo kiwango ambacho wachezaji wa Simba wakiwa serious ndicho ambacho wanaweza wakakifanya. Ruvu Shooting walikutana na timu ambayo ni bora sana. Wachezaji wa Simba walijituma zaidi, walikuwa wanafanya run nyingi sana uwanjani, kitu ambacho Ruvu Shooting walikishindwa, walishindwa kumatch intensity ambayo walikuwa nayo Simba. Of course kuna madhaifu fulani, mojawapo ni aliloliongea Charles Boniface Mkwasa kipindi ambacho Ruvu walikuwa wanapoteza mpira, walikuwa hapo kwenye situation ngumu sana, na Simba mara nyingi walikuwa wanaipora mipira kwenye eneo la katikati ya uwanja. Kina Kanute pamoja na Mzamiru Yassin walikuwa wanaipora mipira mingi sana pale, na mara zote ambazo walikuwa wakiipora, wakimuona Chama wakimpelekea mipira kwenye maeneo ya hatari, Chama anajikuta hayupo kwenye pressure ambayo anatakiwa kukutana nayo, na hata option mbele yake nyingi zinakuwa za wazi sana, na ndio maana Chama kwenye ile mechi akatengeneza chance nyingi sana. Chance 7 ni nyingi, Na chance nyingi hizo saba ambazo wamezitengeneza sio zile chance nusu nusu, wametengeneza chance ambazo kama wachezaji wa Simba wangekuwa wana ufanisi zaidi kwenye zile nafasi ambazo amezitengeneza Chama, inawezekana angeondoka na assist nyingi zaidi ya hizi assist mbili. Mfano chance ambayo alimtengenezea Okra ilikuwa inahitaji tu haraka wa Okra kuweza kuitumia ile nafasi, lakini ikashindikana. Kuna chance ambayo alimtengenezea Moses Phiri nayo hakuitumia vizuri, lakini licha ya kwamba Bocco aliondoka na assist pia, lakini kuna chance nyingine ambazo zilimdondokea kwake yeye hakuzitengeneza. Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo madhaifu kiasi fulani ya Ruvu pindi ambapo walikuwa wanapoteza mpira, walikuwa hawaweki pressure kwa wachezaji hatari wa Simba, na options za wachezaji wa Simba kupeleka mpira mbele zilikuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa haraka haraka sioni kama kuna kukamia kwa Simba ama kuna ubovu wa Ruvu, ni hivyo walikutana na Simba bora.
Fomu ya John Raphael Bocco kiasi cha kuweza kumtungua mlinda mlango wa timu ya Ruvu mabao matatu na akiasisti, si ndio?
Eh?
Si ndio? Naizungumzia form Nasri amestak.
Mbona Nasir kastaki kwanza hivi?
John Raphael Bocco anapiga hat-trick. Fomu yake ukijaribu kumwangalia, kitu gani ambacho kimebadilika kwa Bocco huyu na Bocco ambaye pengine tumemwona katika michezo kadhaa hivi akionekana kama wako wengine wanasema kwamba Bocco bana, muda umeshafika, pengine ni kati ya wachezaji ambao Simba ianze kufikiria pengine kumweka kando.
Unajua kwanza kwa unapomzungumzia Bocco kwanza kunatakiwa pia kuwe na level fulani ya heshima hivi kwa kile ambacho ameshakifanya katika soka letu, kwa idadi ya magoli ambayo ameshafunga, na kwa bahati mbaya sana nafikiri ni kauli ambayo aliwahi kuisema Wayne Rooney, nafikiri alisema pia dhidi ya Cristiano kwamba umri kuna muda unamkamata kila mmoja wetu katika maisha, katika kazi yoyote, na especially kwenye mpira wa miguu. Umri huwa kuna muda huwezi kushindana nao, utakukamata tu. Na kwa John imekuwa sio issue sana ya umri, kwa sababu mimi naamini umri ni namba kama uko fiti. Kama upo fiti. Issue ya Bocco haijawa umri. Issue ya Bocco imekuwa hapa katikati, alikuwa anapata sana majeraha. Kwa hiyo ukiwa unapata sana majeraha inakuwa ngumu sana kutengeneza momentum ya kucheza.
Sure.
Na ukishaanza kupata majeraha haitorudi tu kwenye mwili wako, itakuwa kwenye akili sasa, kisaikolojia, kwamba unauamini mwili wako kusprinti, unauamini mwili wako kufanya challenge za 50-50, unauamini mwili wako kupambana kweli. Kwa kuna muda inakuwa kama mchezaji anajiwekea doubt kichwani, naweza hapa nika sprint kutokana na jeraha nililopata, nitaumia tena, nitajitonesha, nitafanya nini? Kwa hiyo exact, kwa ile hofu kama ikisha kuingia na ni natural reaction kwa mwanadamu.
Anakuwa na hofu
Ukishakuwa unaumia hivi mara kwa mara, kuna muda katika vitu ambavyo ulikuwa unavifanya wakati uko fiti, sasa hivi unakuwa kama una hofu. Hapo ujue kuna kipindi hapa nilisprint kweli kweli hapa. Sasa hivi nitaweza, nikienda hapa nitashika nyama za paja au itakuwaje? Au kwa hiyo zile doubts, zile hofu zikishaanza kugonga kwenye akili yako, and then unaanza kukosa ile confidence. Kwa ile sehemu ya kusema kusprint kwenda kumalizia tapping, unaogopa, afu ule mpira ukipita unashtukia chips huko jukwaani. What? Bwana, kumbe nimekosa pale. Itakiwa nifike. Na yeye kwenye akili yake anajua, kwa sababu mfungaji asahau kufunga, na ndio maana umeona yale magoli matatu. Mfungaji yoyote yule, yoyote saizi kamchukua hata sasa hivi kamchukua hata Mohamed Hussein Machinga, mweke hata katika mechi hizi za hisani tu, sijui
akiwa fiti.
Za maveterani.
atajua kabisa natakiwa niwe wapi na mpira mfano utaniangukia na nitafunga. Mshambuliaji asahau kufunga mpaka pale Mwenyezi Mungu atapochukua uhai wake. Anachokosa tu labda ni fitness. Kwa sababu ukimwangalia labda Musa Hassan Mgosi, Mohamed Hussein, ni miili yao tu labda imekuwa vile hatuweza kusprint. Ndio likewise kama John, hatosahau kufunga. Issue ni fitness. Na umri kwangu mimi nakuaga namba. Kuna wachezaji wengapi wanacheza? Kwa mfano, Medi umri wake mkubwa. Lakini angalia ile mechi aliyocheza na Yanga, unaona anavyo press, ana energy, ana sprint, yuko fit, and then kamchukua mchezaji mwenye umri wa miaka 23, inawezekana si sprint kama Medi alivyokuwa anafanya.
Ana energy. Alikuwa na energy.
Ni kwa sababu yuko fit. Kwa John Bocco, cha kwanza Ni kurudi katika fitness level, na kama ataweza, hiyo ni upande wake yeye na watu wa fitness ndani ya Simba, kwamba arudi kwenye fitness, aanze kuuamini mwili wake, kwa sababu anakaa hata hiki kipindi ambacho tumeongea kuhusu fomu yake, anakaa maeneo ya kufunga magoli, ila mipira haingii wavuni, ila anakaa maeneo ya kufunga magoli. Kwa hiyo kwa mshambuliaji anajua kabisa Sako, Kibu, Moses, Okra, Chama wakiwa na mipira, mi natakiwa niwe sehemu gani? Nikiwa eneo hili Kapombe au Zimbwe wakileta ile eneo, mimi nitafunga goli. Kwa hiyo ni yeye kuendelea kukaa katika maeneo ya kufunga magoli, kitu ambacho anakifanya. Kwangu mimi ni fitness ile ikisharejea fitness level kwamba sasa anauamini mwili wake, anaweza akawa anafanya kazi vizuri uwanjani. Nafikiri magoli yatakuja kwa John kwa sababu anajua jinsi ya kufunga na anajua kukaa goal scoring positions.
Ni muda sasa wa kocha Mgunda na benchi la ufundi kumtazama kwa jicho la tatu mpachika mabao huyu ambaye tunaambiwa katika form basi anakuwa ni mtu mmoja ambaye analijua sana lango.
Kwanza John amefunga magoli matatu lakini hakuassist. Kwa ile assist ya goli la Kapombe, assist ilikuwa ni ya Chama naye amefunga matatu.
Chama ya.
Chama ameassist
Kwa hiyo
Yes.
2, Mzamiru 1 na Zimbwe.
yeah.
Zimbwe.
Kwa hiyo hakuassist. Na nikirudi kwenye swali lako, of course kama anakuwa yupo fit, kwa nini asicheze? Na anaweza kufunga magoli. Tatizo ni hivyo kuwa fit, na unajua majeraha yanamkuta mchezaji yoyote yule, hata mchezaji kijana. Kuna wachezaji wangapi kijana wamekutwa na majeraha na wameondoka kwenye mpira wa miguu mapema sana. Lakini kwa mchezaji ambaye age yake imeenda hivi kidogo na huko nyuma hakuwahi kupitia majeraha mengi, ikitokea ukishakuwa 30 plus alafu majeraha yameanza kunyemelea, mara nyingi huwa ni ngumu sana kuweza kuacha kwa muda mrefu. Na ndio maana hata season iliyopita Bocco kuna muda alipotea, hakufunga goli kwenye ligi kwa muda mrefu sana, lakini kuna time akarejea akafunga magoli, nafikiri alifunga magoli mawili.
Ule msimu ambaye pia alikuwa ni top scorer, eh?
Yeah, kuna muda pia majeraha hivyo anakuja pia baadaye anamwachia. Kwa hiyo of course, kwa hiyo issue ni ya utimamu wake wa kimwili zaidi.
Mzunguko wa pili ndo aliibuka na kufunga magoli.
Inawezekana leo hii akarudi tukamwona amefunga magoli matatu, mechi ijayo labda akacheza akaja akaumia tena. Kwa hiyo imekaa zaidi trick kiasi hicho kwamba anaweza akawa fit kwa muda mrefu. Sasa kama hawezi kuwa fit kwa muda mrefu na umri wake na majeraha ashaanza kumnyemelea, mwalimu hawezi kuwa na hiyo guts ya kumpanga mara kwa mara. Kwa hiyo inategemea na ufit wake.
Tukizungumzia mchezo huo hatuwezi kuacha kugusa maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la waamuzi. Maswali yamekuwa ni mengi pia, Mwalimu George Ambangile, lakini Anwar Binda ambaye ulikuwa uwanjani ukiushuhudia mchezo huo, kwamba pengine goli la kwanza la John Raphael Bocco lilikuwa offside.
Yeah, baada ya unajua ukiwa uwanjani zile moments zinatokea haraka sana.
Sure.
Kwa hiyo ikishapita imepita.
Imepita.
Kwa ukija kwenye marudio unaona kabisa John Bocco Rafael goli alikuwa offside, alikuwa amezidi kabisa na hakuna shaka.
Offside.
Kwa hiyo mwamuzi kama hakuamua sahihi, hiyo ni upande wake, lakini John Raphael Bocco alikuwa amezidi. Na kuna offside nyingine ilikuwa ya Kapombe na nyingine ya Bocco tena. Sawa. Nilikuja kuziangalia tena nikaja kugundua wale zile nafasi ambazo walikuwa onside ndio walikuwa offside, na nafasi ambazo walikuwa offside Bocco ndio imekuwa goli na haikutakiwa kuwa.
Lakini ile ya of course ya Kapombe haikuwa offside, lakini haikuwa na yale madhara moja kwa moja kwa ajili mpira alishaupiga na ulikuwa hauna nguvu kiasi hicho, na coach nini goalkeeper wa Ruvu aliudaka. Lakini wakati John Bocco ameshafunga magoli mawili, kuna goli ambalo lilitokea lilifunga pia, mpira umeingia kabisa kambani na ikaamuliwa kwa offside na haikuwa offside. Kwa hiyo kuna hizo mbili, hii ya Kapombe kwa ajili haikuingia golini na kipa alicatch kabisa, sio kwamba mpira uliotoka kwamba labda Simba alistahili chochote, ambayo iliamuliwa kwa offside, lakini Kapombe hakuwa offside. Lakini ile goli la tatu ambalo baada ya kufunga magoli mawili Bocco kuna goli ambalo alifunga lakini likaamuliwa kwa offside.
Tutakuja
Na issue hizi za kidogo, issue hizi za offside sasa hivi zimeanza kuwa chronic tena. Kwa sababu kila mechi unaona kabisa kuna moments unaona hii offside, hii sio offside. Sijui tutawasaidia vipi waamuzi wetu, kwa sababu wenzetu kuna VAR. Teknolojia nimeiona jana World Cup ile hatari.
kwa kumekuwa kuna changamoto ya kutafsiri.
Changamoto imeanza kuwa kubwa sana kwenye eneo la offside.
Mimi kinachonishangaza, unasikia Anwar, swala la kuwasaidia vipi inanipa wakati mgumu, kwa sababu nimeangalia, ningeweza kusema level ya fitness.
Kwa mwamuzi wa pembeni. Si unajua inabidi awe mstari mmoja na nani na mtu wa mwisho.
Awe fiti kweli, yeah, na mtu wa mwisho.
Alikuwa nani na mtu wa mwisho.
Alikuwa yuko at par.
Yani alikuwa yuko sawa kabisa na Bocco hivi. Sasa sijui,
Sasa
Hakuwa sawa na Bocco, alikuwa sawa na beki wa mwisho.
sidhani.
Kwako wewe mkongwe haikuwa offside.
Hiyo unaongelea ya Bocco. Ile aliyofunga. Yes, alikuwa sawa na Bocco.
Alafu hii ambayo amemnyima Bocco kufunga bao lake la tatu,
Alikuwa yuko sawa na beki wa mwisho.
alikuwa yuko sawa na beki wa mwisho. Sasa sijui kwa nini kamnani Bocco, kamwadhibu.
Sasa kwa nini ile ya mwanzo hakuwa sawa?
Sijui, ndio hivyo tunajiuliza ni fitness au ni
Maanake ni fitness labda ingekuwa inamlazimisha kurudi. Si ilikuwa ni mpira wa kona ule?
Angekuwa yuko nyuma at least.
Yaani ule mpira ulikuwa ni wa kona legendary. Sasa fitness gani ambayo mpira wa kona unapigwa huku sio kwenye offside?
Ndo nasema hata mimi nashindwa kurahisi kwamba labda ni issue ya fitness, kwa sababu alikuwa yuko sawa, sio fitness.
Sio fitness pa.
Kwa ni maamuzi tu.
Kwa ajili si kona inapigwa upande wa huku. Kwa hiyo.
Ndo nasema sio fitness. Yaani nasema ningeweza kumtetea kama tungesema ni issue ya fitness, labda akawe fiti zaidi, lakini ni issue kwamba alishasimama, alishakuwa mtu wa mwisho kwenye mstari. Kwa hiyo haikuwa issue ya fitness, maana alikuwa sehemu sahihi wakati sahihi na bado hakuona kama ni offside.
pengine legendary
Na kuna nyingine anamnyima Bocco anasema ni offside, sio.
kuna pressure zaidi lakini ya kuchezesha hizi mechi wanapokuja.
Hakuna habari ya pressure kwenye maisha. Ukiwapa watu excuse mwanaidi ya pressure, watu wengi sana watakuwa wana skip sana majukumu yao kwa kusema tu bwana kuna pressure, kuna pressure.
Majukumu.
Una handle ya tena unasema Simba na Yanga, kuna mtu ana handle finali ya World Cup bwana. Kuna mtu, watu wangapi washachezesha vizuri mechi ya Simba na Yanga hapa?
Kuna mwanamama akatoka Rwanda kaenda kuchezesha World Cup.
Yaani maisha always tunapata pressure na how to handle the pressure ndo baadaye unakuwa the best. Lakini ukiwapa excuse hizo kila siku watakuwa wanafanya makosa.
Pia mwisho Zimbwe jamani, yuko on fire.
Oh yes.
Zimbwe na ule upande wake ndo uti wa mgongo wa Simba kwa sasa, upande wa kushoto. Sawa, mechi hiyo wametawanya magoli kulia, kushoto, katikati. Ila upande ule ndio upande mama kwa upande wa Simba.
Na yule mtoto amekuwa katika fomu muda mrefu sana.
Yes, ana assist 4 sasa hivi. Kuna nani moja nilikuwa nimeona meneja yake ameandika hapa Carlos. Malengo yao msimu huu ni assist 10 mpaka 15. Kwa hiyo anaamini anaweza.
Hayo malengo yake, sio malengo ya Kibu.
Haya malengo ya fullback. Alafu pia upande wake pia hata defense na kwenye upande wa ulinzi pia ni upande ambao ni strong kwa upande wa Simba.
Hizo ni assist.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.